Na leo hii tupo katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuleta taarifa za miradi ipatayo kama mitatu hivi ambayo imeanzishwa na Wakala wa Nishati Vijijini. Na mradi wa kwanza kabisa ambao tumekuja kuleta taarifa yake kwa mkuu wa mkoa hapa Mwanza ni mradi wa majiko ya gesi, mitungi ya gesi ya kilo 6 ambayo inakuwa na gesi yake, inakuwa na vifaa vyake vyote kikiwepo kile kipikio, kile kibana wanaita. Kwa hiyo jiko kama lile litauzwa kwa bei ya ruzuku, badala ya kuuzwa kwa shilingi 40,000 litauzwa kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo mwananchi atajipatia kwa ruzuku, na hiyo nusu ni ruzuku ambayo inatolewa na serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini kwa ajili ya kufikia lengo la 80%. Tukumbuke kwamba kuna mkakati ambao mama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua mkakati mwezi Mei, ikiwa na lengo la kufikia 80% ifikapo mwaka 2034 wananchi wa Tanzania wawe wanatumia nishati safi za kupikia. Kwa hiyo huu mradi ni mojawapo wa miradi ambayo itahakikisha kwamba wananchi wanapata nishati safi za kupikia kwa bei nafuu, lakini inapatikana kwa utoshelevu, kwa wingi. Kwa hiyo kwa mkoa Tanzania nzima tutakuwa na majiko haya yapatayo 452,000 yatauzwa kwa bei ya ruzuku. Kila mkoa una supplier wake. Kwa hiyo utakuta kunakuwa na tofauti kidogo ya bei kwa sababu kila supplier alikuwa na bei yake ile ambayo haina ruzuku. Kwa hiyo lakini average ni kwamba mitungi itauzwa kwa shilingi 20,000 katika maeneo mengi. Kwa hiyo mitungi 452,000 kwa ambayo itaigharimu serikali kutoa ruzuku ya takriban bilioni 8.6 kwa Tanzania nzima. Lakini kwa mkoa wa Mwanza tunatarajia majiko yapatao 19,530 yatauzwa kwa bei ya ruzuku, na ni makadirio kama ya majiko 3,255 kwa kila wilaya. Kwa kila wilaya itapata majiko 3,255 kwa bei ya 20,000. Sasa huo ni mradi wa kwanza. Lakini mradi wa pili ni mradi wa sola. Mradi wa sola ambao watu watanunua zile systems zinazofungwa juu ya bati. Kwa Kiingereza wanaita standalone solar home system, ambao badala ya kuinunua, kwa mfano tu, badala ya kununua mpaka makadirio ya 600,000, anaweza kuinunua kwa shilingi 150,000 mpaka 200,000, kwa sababu kuna ruzuku ya mpaka 75%. Wanufaika wa system hizi ni maeneo yote ya visiwa. Kwa hiyo kwa sababu Mwanza ni eneo ambalo lina visiwa vingi, takribani system 8,575 zitauzwa kwa bei ya ruzuku katika maeneo ya visiwa mbalimbali, visiwa vilivyopo katika Ziwa Victoria. Na mradi mwingine ambapo tumeuleta kwa mkuu wa mkoa leo kutolea taarifa ni mradi wa utoaji wa mikopo yenye masharti nafuu kwa ajili ya kuwawezesha watu waweze kukopa pesa ili kujenga vituo vidogo vidogo vya mafuta maeneo ya vijijini. Ninasema masharti nafuu kwa maana yake ni kwamba vitu vikubwa ambavyo tunaviangalia ni interest rate ile. Sijui kwa Kiswahili mnahitaji interest ambayo mtu akikopa anaambiwa bwana utakuwa unarejesha kwa asilimia kadhaa. Kwa hiyo interest rate ni 5% kwa mkopo huu, ambapo mtu anaweza akakopa kwa 5% kwa mwaka na anaweza kurejesha ule mkopo mpaka miaka 7. Na kiasi ambacho anaweza akakopa ni milioni 133. Hiyo milioni 133 tulikaa na wataalamu wakiwepo wataalamu wa EWURA, tukaona kwamba ni amount ambayo inatosheleza kujenga kituo ambacho ni kizuri kidogo ambacho kinaweza kikawa maeneo ya vijijini. Kwa hiyo sasa, na vigezo ambavyo muombaji anapaswa kuwa nacho ni kwamba lazima awe na hicho kiwanja katika maeneo ya vijijini. Maeneo ambayo yamepitiwa na barabara kubwa ambazo zinasimamiwa na TANROADS haya qualify, hasa zile barabara ambazo zina lami. Tunalenga maeneo ambayo kidogo yako less privileged, maeneo ambayo kidogo ni ya vijijini, ambapo tumeshuhudia kuna uuzaji wa mafuta kwa njia ya vikopo au vidumu, nadhani mnavifahamu. Na mafuta hayo tumeona yana shida kwa sababu utakuta hata quality yake ni mbaya, lakini pia kwa usalama watu wanakaa na vile vidumu kwenye nyumba.
Kwa hiyo kuna ajali mbalimbali ambazo zimekuwa zina. Kwa hiyo sasa Wakala wa Nishati Vijijini umekuja na huo mradi kwa ajili ya kutoa mikopo ili kuwawezesha watu wote. Watu wote wanaweza kaomba mikopo hiyo. Ni kwamba tembelea tu tovuti ya Wakala wa Nishati Vijijini www.rea.go.tz, utalikuta lile tangazo na utakuta nyaraka zote ziko kule. Kwa hiyo niwahimize wananchi wa Mwanza pia mchangamkie fursa hiyo. Nawashukuruni sana.
Leo tumepokea wageni kutoka Wakala wa Nishati Vijijini REA ambao wamekuja kutambulisha mradi ambao ni mradi wa matumizi ya majiko ya gesi kule kijijini. Huo ndio mradi wa kwanza. Wana miradi mitatu kwa ujumla, lakini mradi wa kwanza ndio ule wa gesi. Katika mazungumzo wameeleza kwamba wanatarajia kwa mkoa wa Mwanza kuuza majiko 19,350 ambao ni kwa mkoa wa Mwanza. Lakini matarajio makubwa ni kwamba kila wilaya itapata majiko 3255. Na haya majiko yatauzwa kwa wananchi wa kawaida kabisa vijijini na mjini. Lakini si kawaida tu, ni pamoja kwa matumizi ya watu wote. Lakini katika mazungumzo imeonekana kuna umuhimu sana wa kuwa na jiko angalau kila familia. Nazungumzia familia kwa maana kwamba ili familia zote asilimia kubwa waweze kupata haya majiko na kupata huduma iliyokuwa imekusudiwa na serikali. Lakini tukaenda mbali zaidi, tukasema familia moja huenda ikawa na watu wasiopungua wanne, watano wenye ambao wanastahili kupata. Lakini tukakubaliana kwamba maelekezo ni kwamba watatumia NIDA kupata hilo jiko, kwa sababu ndiyo kigezo kikubwa ambacho kwa kawaida ile NIDA ndiyo itakuonyesha kuwa umepata jiko linalotakiwa na kwa wakati uliokuwa umekusudiwa. Lengo ni kwamba tusije tukawa na watu kati ambao wanaweza akanunua majiko alafu akauza kwa wananchi. Ndio maana wakala anakuja na vigezo hivyo kwamba lazima mtu atumie NIDA ya kwake mwenyewe ili kusije kukajitokeza na mtu kati ambaye anaweza akachukua majiko zaidi ya moja na kuanza kuwauzia wananchi kwa bei kubwa. Tukumbuke kuwa serikali imetoa haya majiko, imeyatoa kwa ruzuku. Kama alivyosema ni kwamba yangeweza kuuzwa kwa shilingi 40,000, lakini sasa yatauzwa kwa shilingi 20,000. Kwa maana kwamba 20,000 itakuwa imetolewa na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo mkoa umepokea huo mradi kwa mikono miwili, kwamba wananchi ili waweze kunufaika umepokelewa. Lakini tukaenda mbali zaidi tukasema nini kifanyike ili wananchi waweze kufaidika na mradi? Ni kwamba itatolewa elimu kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla ili kuweza kujua namna bora ya kutumia hiyo gesi. Kwa maana kwamba ukiangalia uhalisia uliopo, mwananchi wa kawaida yawezekana asielewe vizuri matumizi, lakini akishapewa elimu ya kutosha ataweza kutumia ipasavyo. Kwa hiyo uhalisia ndio huo tulioupata kutoka kwa wenzetu Wakala wa Nishati Vijijini. Lakini akaja na mradi wa pili. Ule mradi wa pili ni kuhusu umeme wa nishati ya jua, yani sola. Kwa ujumla, Mwanza ni mkoa ambao una visiwa vingi sana, ambao vile visiwa kupata umeme wa gridi ya taifa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameona ni jambo jema kwa kila Mtanzania kupata huduma ya nishati ya umeme. Ndio maana akatoa ruzuku kwa wananchi wote hasa wanaoishi visiwani ili waweze kupata na wao nishati ya umeme kupitia nishati ya jua. Ndio maana kukatolewa Na ruzuku ambayo itasaidia katika kuboresha maisha ya wananchi hasa walioko visiwani. Ukiangalia mkoa wa Mwanza una visiwa vingi sana ambao vinakaliwa na wananchi. Mfano tu Ukerewe yenyewe na visiwa 38. Kwa hiyo utaona kwamba kuna Ukerewe, kuna Ilemela, kuna Sengerema na kule ndani ndani kule Buchosa kule, kwamba kuna visiwa vya kutosha ambao kuna wananchi hawapati nishati ya umeme ya kutosha. Kwa hiyo hii nishati ya umeme kupitia nishati ya jua na wenzetu wakala wa REA, wakala wa nishati vijijini, itasaidia sana wananchi kupata huduma ya umeme. Lakini mradi wa tatu waliokuja nao ni kwamba serikali imeamua kuboresha maisha ya wananchi vijijini, hasa kwa kumaanisha kwamba itatoa ruzuku na kupitia mikopo nafuu kwa ajili ya kujenga vituo vidogodogo vya kuuza diesel na petroli kule vijijini. Kama alivyosema Injinia Malulu ni kwamba hivyo vituo vitajengwa katika vijiji, tuseme barabara za vijijini, hasa TARURA, ndio barabara zile za TARURA tunaita za vijijini, ndio kutakuwa na huduma kama hizo. Kwa hiyo hizo ni kwamba lengo ni kuondoa ile matumizi mabaya ya mafuta. Mfano, ukienda kule kijijini utakuta watu wanatembea na chupa zile za maji zilizotumika. Kwa hiyo wanatembea na hivyo kwa ajili ya kuwekea mafuta, kubebea mafuta ili waweze pengine kutumia wakati wa matumizi ya pikipiki zao. Jambo ambalo ni hatari sana. Unaweza ukakuta wakati mwingine mafuta ni machafu ambayo yanasababisha hata mitambo inayotumia mafuta kuharibika mapema, hasa pampu zake zinakuwa zinaharibika sana. Kwa hiyo serikali kwa kupitia huu mradi itakuwa imesaidia wananchi wote. Kwa maana nyingine serikali itahudumia wananchi wake ipasavyo. Lakini nini sasa wito kwa wenzetu au kwa wanamwanza ni kwamba wachangamkie fursa kama hizi, ni muhimu sana. Mheshimiwa Rais ameweza kupambana ili kupata kuwahudumia wananchi wake. Kwa hiyo na sisi wananchi tuchangamkie fursa kama hii ili tuweze.